Ningetamani kuweza kujua Yesu anakujia watu ambao wameimarisha imani yao, ambaye imeimarika katika Yesu Kristo, ili Yesu anaporudi akupate uko sawa. Na ndio maana nakukaribisha jioni ya leo ili tuweze kuangalia nini inaweza changia aswa imani yangu isiimarike. Na ndio jana nilikwambia Yesu ametupatia kitabu cha kusoma ambacho kinafaa kutuelekeza ili imani imarike. 34:16 kitabu cha Isaia mwalimu.
Inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana,
Sasa Mungu anasema tafuteni katika kitabu cha nani?
Cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote,
Mkafanye safi. Sasa Mungu anasema ili imani imarike, tafuteni katika kitabu cha Bwana yetu Yesu Kristo mukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayekosa mwenzake.
Safi. Sasa Mungu anasema ili imani imarike, tutafute katika kitabu cha nani?
Cha Bwana.
Na ndio maana jioni ya leo nakukaribisha ili tuchunguze kitabu hiki cha Bwana ili tuweze kuelewa kwa sababu gani Mungu anasema hivi. Kitabu cha Maombolezo, Maombolezo ni 3 mstari ni ule wa 20, anzia pale mwalimu wangu. Maana kitabu cha Bwana yeyote atakachokifuata lazima kila siku uweze kuona upya wa maisha, aweze kuimarika. Biblia inasemaje?
Inasema nafsi yangu ikale ikiyakumbuka hayo,
Inasema nafsi yangu Sasa nafsi yangu, Mungu anakuambia katika nafsi yako ukae ukikumbuka jambo hili.
nayo imeinama ndani yangu.
Safi.
Inasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
Sasa unapokumbuka una nini?
Matumaini ni huruma za Bwana kwamba
Sasa maliza andiko. Sasa inanikumbusha kwamba ni huruma za Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba hatufanye nini?
hatuangamii, hatuangamii,
Sasa ni kwa sababu ya rehema na neema za mwanawe Mungu Yesu Kristo inafanya tusifanye nini?
tusiangamie.
Lakini kama utaangamia, Mungu anasema kumbuka jambo moja ambalo ya kwamba ni huruma za Mungu imefanya tusifanye nini? Tusije tukaangamia. Malizia mstari unaofuata.
Inasema ni mpya kila siku asubuhi,
Sasa Mungu anasema lazima katika imani niweze kupata kipya kila nini?
kila asubuhi.
Lazima nipate upya wa maisha, lazima ubinafsi ufe. Ndio Mungu anatuita jioni ya leo ili tuweze kuangalia tusije tukajipata bado tuko katika hatiani tuliyozaliwa nayo. Mungu anasema lazima ionekane upya unaopatikana ndani ya maisha yetu. Lakini kabla hilo, mwalimu wangu, niruhusu tuweze kuomba ili tuweze kuangalia fundisho la jioni ya leo. Tunaomba. Baba na Mungu ishiye mbinguni, Mungu mwingi wa rehema, tunakushukuru Yesu kwa wema na fadhili zako, kwa kuwa mwema umetulinda tena ukatuhifadhi, na tumeuona mkono wako Kristo, ya kwamba umekuwa ukijitukuza tena ukijidhihirisha. Tunapoendelea kuperuza na kufunua kurasa za Biblia, Yesu jitukuze tena ujidhihirishe. Na mwisho yote Kristo, hebu jitwalie walio wako. Tunaomba kwamba tunapoanza kwa unyenyekevu maandiko matakatifu ambayo umekusudia tuweze kuyasoma tena kuyaelewa, hebu tukumbushe kupitia Roho wako. Na mwisho yote Kristo, wewe uliye mwingi wa rehema, hebu saidia watu wa Airview pamoja na msomaji anayesoma ujumbe huu tuweze kuelewa, na tutakapotafakari neno lako liweze kutupatia ushindi, na sio ushindi tu, bali tuweze kurithi uzima wa milele unaporudi mara ya pili. Jina lako litukuzwe. Anza nasi mpaka mwisho, ukishikilia mitambo pamoja na sauti zetu, katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mwalimu, kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari ni ule wa 14, inasemaje?
Tena habari njema ya ufalme
Sasa Biblia inasema tena habari njema ya ufalme wa nani?
wa Yesu Kristo itahubiriwa katika ulimwengu wote
Safi. Sasa Yesu anasema kuna habari njema inafaa kuhubiriwa katika duniani kote, yaani ikuwe ni ushuhuda kwa dunia nini?
kuwa shuhuda kwa mataifa yote yote yote.
Kwa dunia nini? Sasa kwa sababu gani? Sasa kwa nini habari ihubiriwe? Maana nasema hapo ndipo ule nini?
Inasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja,
Safi. Utakapo. Sasa kuna mwisho umeahidiwa. Maana Yesu anapotoka duniani anaacha mitume akiwaambia msije mkaangaliana muwe mnahuzunika, lakini kitu moja ni uhakika, nitarudi. Nitafanya nini?
nitarudi.
14:1 kitabu cha Yohana singiza.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Sasa Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Sasa Kristo anasema msiwe na shaka katika mioyoni mwenu, aminini Mwenyezi Mungu na pia Kristo muweze kufanya nini?
Kumwamini.
Sasa kwa nini tumwamini Yesu? Maliza andiko.
Nyumbani mwa Baba yangu
Sasa Biblia inasema nyumbani mwa babake Yesu, nyumbani mwa Mungu Baba muna nini?
mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Kama Yaani Biblia inasema Yesu anaambia watu nyumbani mwake kuna space inaweza tosha watu wote. Sasa ndio anasema ya kwamba nyumbani mwa baba yangu mna makao nini?
Mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sikia. Yesu anasema anaenda kuandalia mahali, nitafanya nini?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Sasa Yesu anaacha ahadi ya kwamba ataenda na afanye nini?
Narudi
Lakini sasa Biblia ikasema lazima Yesu afunuliwe katika unabii wa nini?
wa Biblia,
Maana unabii wote unamrenga Yesu Kristo. Maana kila kitu kwa Biblia kinamwashiria Yesu. Sasa Yesu akaendi ataenda na atafanya nini?
atarudi
Sasa Yesu ili arudi, anasema atakuja achukue walio wake, ili mahali Yesu alipo nao wafanye nini?
wakwe pale,
Sasa ili niweze kuchukuliwa, Yesu anasema kuna tabia inafaa idhihirishe maishani mwangu, ili Yesu akirudi ili niwe tayari kumlaki. Sikiza, kitabu cha unabii kinaonyesha Yesu akirudi, Yesu akifanya nini?
akirudi.
Ufunuo 14 mstari wa 14, sikiza pale pale.
Kisha nikaona, tazama,
Ufunuo 14:14 anasema kisha nikataona na tazama, akaona wingu.
wingu jeupe,
Biblia inasema akaona nini?
wingu,
Wingu jeupe, lakini katika lile wingu, maliza.
na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu,
Sasa mimi nasema ya kwamba kisha nikaona natazama wingu jeupe, lakini juu ya lile wingu ameketi mmoja aliye mfano wa nani?
wa mwanadamu,
Unajua katika historia mzima Biblia imekuwa ikiona mtu aliye na mfano wa mwanadamu, aliyechukua sura na mfano wa mwanadamu, ambao ukisoma kwa Biblia inazungumzia Yesu Kristo. Ndio unaona hata katika wale vijana tatu, kitabu cha Danieli 3, tunaona ya kwamba anaonekana mfano wa mwanadamu aliye mwana wa Mungu Yesu Kristo, amekuwa akijidhihirisha katika historia ya dunia. Sasa hii inasema ya kwamba Yesu anaonekana aliye mfano wa mwanadamu, amekaa juu ya nini?
mwenye taji ya dhahabu juu ya wingu.
Amekaa juu ya wingu. Lakini akirudi Yesu mara ya pili amevaa taji ya nini?
Taji ya dhahabu
Unajua Yesu akirudi, akikuja duniani mara ya kwanza duniani, alikuwa amevishwa taji ya nini?
ya miiba,
Kwa sababu alikuja kuleta ukombozi duniani. Lakini katika sinari inayoonekana mara ya pili Yesu akirudi hajavishwa taji ya nini?
ya miiba, ya dhahabu
Amevaa taji ya nini? Kumaanisha Kristo anaporudi mara ya pili akuji kama Mwokozi, anakuja kama mfalme wa nini?
wafalme.
Sasa Yesu anaporudi, Biblia inasema ya kwamba ameonekana amekaa katika wingu, lakini akona sura ile ya wanadamu aliyeichukua ili amkomboe mwanadamu, akiwa na taji ya dhahabu. Maanake anarudi kama mfalme, lakini katika mkono wake akona kitu nataka uiangalie jioni ya leo. Biblia inasemaje mwalimu wangu?
Ina katika mkono wake
Lakini katika mkono Yesu alionekana akona mondo nini?
mundu mkali, mkali, mkali.
Akona mondo nini? Maliza.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu
Sasa malaika akatoka katika hekalu la mbinguni anamulilia Kristo kwa sauti kuu akisema,
akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune,
safi. Yesu anaambiwa tia mondo ukavune,
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja.
maana mavuno ya dunia yamefanya nini?
Yamekomaa, yamekomaa.
Yamefanya nini? Sasa Yesu anasema ya kwamba ili tuweze kuelewa kurudi kwake kumefika, lazima tujue Yesu lazima atume ujumbe mbalimbali, si ndio?
Naam,
Na unajua kwa kawaida hauwezi enda kwa shamba kuvuna kama hukufanya ukulima, ukalima, ukapanda, ukapalilia mpaka mavuno ufanye nini?
ikomae.
Sasa Yesu anamaanisha kwamba hawezi rudi duniani kabla hajaandaa dunia, hajapanga shamba lake, maana dunia ni mfano wa shamba, na Yesu anasema hawezi rudi kabla shamba aliko tayari lipate mazao, maana hauwezi vuna mahali hakuna mazao, si ndio?
Naam,
Ni unaposikia imani lazima imarike, na unapoimarika lazima uanze kukua mpaka tunda lionekane. Hebu sikiza, Biblia inasema kwamba Yesu akaonyesha ufalme wa baba yake aliyotuahidi unafananishwa na shamba. Unafananishwa na nini?
na shamba.
Marko 4 mstari 26, sikia.
Inasema 4:26 inasema, akasema, ufalme wa Mungu
Marko 4:26. Safi. Yesu akasema hivi, anasema ufalme wa Mungu niliowaahidi,
mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi,
ufalme huo mfano wake ni kama moto aliyemwaga nini juu ya nini, akawa
mbegu juu ya nchi. Inasema akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua
safi. Safi. Biblia inasema ile mbegu ikamea na kufanya nini?
na kukua, asivyojua yeye, maana nchi huzaa yenyewe
Maliza. Sasa Yesu anasema Ufalme wa mbinguni mfano wake ni kama mtu, nataka uweze kusikiza, anayemwaga mbegu juu ya nini?
Juu ya nchi.
Akawa akilala, akitoka na akirudi, ile mbegu ikamea asipojua yeye. Lakini anasema hiyo mbegu inapomea inamea kwa njia gani? Kwanza safi, kwanza inatoa jani, tena suke,
Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, katika ngano pevu, katika suke, hata matunda yakeiva,
kisha ngano pevu, hata matunda yakionekana.
mara tapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Sasa ili Mungu Yesu aweze kuweka kuvuna dunia, lazima matunda ifanye matunda iweze kupatikana, lazima matunda ikuwe imekomaa.
Hivi
Sasa Yesu aweze kuvuna dunia kabla matunda haijafanya nini?
hajaiva
Ndio unaposikia katika safari ya imani, lazima nianze kukua, nianze kuwa na matunda ambayo Yesu angetamani ionekane, ikionekana ndio aweze kuweka nini? Lakini akasema ufalme wake unafananishwa na moto aliyemwaga mbegu nini?
mundu, mbegu
Sasa ili matunda ionekane, lazima kuwe na mbegu inamwagwa dunia.
duniani.
Swali mtumishi, mbegu ni nini?
Naam.
Najua kuna mbegu nyingi mwalimu wangu.
Naam.
Kuna mbegu 310 mwalimu wangu, si ndio? Kuna mbegu unatoa kanisani, yote wamedanganywa ni mbegu, si ndio? Lakini tuulize Biblia, maana Kristo anapozungumza ni siri ya ufalme wa mbinguni, anajaribu kusaidia watu wa Airview wakielewa, wajue ya kwamba kuna safari iko ili mbegu iweze kuonekana, matunda iweze kupatikana. Lazima kila mtu aweze kujua mbegu ni nini.
Ni nini?
Luka 8. Luka ni 8 mstari wa 11. Pole pole tunajenga msingi hoja tu kwa kiwanja. Sikiza pole pole.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Na huo mfano safi. Mungu anasema mbegu, kumbe kwa Biblia mbegu inasimamia neno la nani?
Neno la Mungu.
Sasa ili Yesu aweze kuvuna dunia, lazima watu wakubali kwa binafsi ndani ya mioyo yao, waache ubinafsi wa tabia zao walizozaliwa nazo, za tabia za kabila yao, wakubali neno la Yesu. Wakilikubali liwatakaze, ili mbegu iweze, ili matunda iweze kufanya nini?
Kuiva.
Kupatikana. Ikiiva Yesu atatia nini?
Mundu,
Sasa maana yake Yesu anamaanisha kila kizazi kabla hajamaliza dunia lazima amwage mbegu, lazima neno limwagwe ili liweze kushuhudia.
mbegu,
Ndio Yesu anasema habari njema ya ufalme wake lazima ihubiriwe duniani ikuwe ushuhuda, ili yeyote atakayekubali ifanye kazi ya utakaso ndani ya maisha yake.
ushuhuda.
Biblia inasema italeta matunda ambaye itakuwa inazaa ndani yake, bwana, si ndio?
Naam.
Maana kila mti inazaa na kila mti mzuri inapozaa inazaa tunda kulingana na vyenye ile mti imefanya nini?
Imekuwa
Imetunzwa ndio iweze kutoa matunda. Sasa Yesu anasema kila kizazi lazima kuwe na neno linamwagwa dunia.
duniani,
Maanake Mungu hawezi maliza dunia kabla hajatuma ujumbe wa mao.
maonyo
Sikiza, Yesu akafananisha ujio wake na wakati wa kipindi kimoja kabla historia ya dunia haijafanya nini?
ijafungwa
Sikiza polepole. Yesu kabla hajamaliza dunia lazima aelezee na kuonyeshe matukio yaliyotukia ili uweze kujua, maana analeta ujumbe ambao unafaa kuandaa dunia.
dunia.
Hebu sikiza kidogo, Isaya 46 mstari wa 9. 9 muhimu mwalimu wangu, sikia.
49 inasema 46:9 inasema kumbukeni
Naye ni muhimu. Safi. Mungu anasema kumbukeni.
mambo ya zamani,
Mungu anasema ukitaka kuelewa ujio wa Yesu Kristo, kumbukeni mambo ya nini?
ya zamani,
Mambo ya zamani za kale, wala
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho
Safi. Mungu anatangaza mwisho wa dunia.
tangia mwanzo
Kumbe kama tutaelewa ya kwamba Yesu amekaribia kurudi, lazima tukumbuke mambo ya zamani za nini?
za kale.
Maana Mungu anasema kila kizazi lazima ajifunue, lazima afanye nini?
Ajifunue.
Amosi 3 mstari wa 7, sikiza polepole.
Inasema Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu
Safi. 7. Biblia inasema hakika Bwana Mungu.
hatafanya neno lolote
Sasa sikiza, Yesu hawezi fanya jambo lolote katika dunia.
bila kuwafunulia watumishi wake.
Kumbe kabla jambo litukie, Yesu lazima atangulie kufanya nini?
Kufunua,
Kufunua. Ndio maana anatangulia kutufunulia ili tukiweza kuliona tupate kuamini na kuweza kuielewa.
kuelewa
Hebu angalia, Yesu akasema lazima kama ufalme wake utakuja unafananishwa na tukio fulani katika dunia, na ndiye anasema kumbukeni mambo ya zamani za nini?
za kale.
Ndiyo maana Yesu akiwa anafanya mambo yake ya mwisho, afunganye virago, harudi mbinguni mahali alitoka, akawa anazungumza na wanafunzi. Kwa sababu gani?
Wakati alikuja mara ya kwanza, watu walikataa, wakashikilia sheria za Musa, wakamkataa mkombozi. Na ndio unaona hata kipindi cha mwisho tumemshikilia Kristo, lakini sheria zake tumepiga nini? Sasa Yesu akikuja mara ya kwanza akakataliwa, lakini alipokataliwa, andiko la mwisho mwalimu wangu, kitabu cha Mathayo 23 verse ya mwisho, Yesu anasemaje? Sikia.
Inasema kwa maana
Mathayo 23 verse ya mwisho.
39, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa
Yesu anasema hamtaniona kamwe tangu sasa
hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Yesu alipofanya hivyo, Biblia inasema akaacha hekalu. Alipoacha hekalu, Yesu akitembea, Mathayo 24 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni.
Yesu akaenda zake. Yesu alipoacha hekalu walilolienzi wanadamu, vyenye leo watu wanaenzi maisha yao, alipoacha hekalu la Yerusalemu, Biblia inasema ya kwamba alipoacha Yerusalemu, wanafunzi wakafuatana na Yesu, hawamuonyesha uzuri wa nini?
Iwa hekalu.
Maliza andiko.
Inasema wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Safi.
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akawaangalia wanafunzi, maana waliona uzuri wa jengo la Yerusalemu, vyenye nyumba ilijengwa kwa ustandi, dhahabu vyenye ilikuwa inang'aa, wakafurahishwa na hekalu, wakaamua kumwonyesha Yesu uzuri na kazi wanadamu waliofanya kusimamisha hekalu ya Yerusalemu. Wakati Yesu aliwaangalia, akawaambia hivi wanafunzi,
hamyaoni haya yote?
Yesu akawaambia, angalieni kila kitu mnachokiona, haya yote mnayoona Yerusalemu.
Amina amina waambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Safi. Ambalo sasa wanafunzi wanapoangalia wanaona uzuri wa vyenye development imefanyika katika Jerusalem. Hata leo watu wakiangalia dunia wanaona mambo ni mazuri, maisha inakuwa mazuri. Ukiona affordable housing unasema development iko duniani ni nzuri, si ndio?
Naam.
Yesu anawaambia amuyaoni haya yote, ijapokuwa ni mazuri, haitoshi, maana hivi karibuni itafanya nini?
Itabomoshwa.
Mstari wa tatu, wanafunzi waliposikia wakauliza maswali matatu. Maana wanafunzi walielewa kama uzuri wa hii jengo itamalizwa labda ikuwe siku za nini, haiwezi maliza wakati wa saizi Yesu Kristo.
Za mwisho.
Wakauliza maswali mangapi?
Matatu.
Mathayo 24 mstari wa 3, sikiza.
Hata alipokuwa ameketi
Sasa Yesu alipokuwa ameketi safi, akina Petro, Mathayo na Yohana wakamwendea Yesu akimwambia,
katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wakamwendea Kristo kwa faragha wakisema, walitamani kujua, tuambie.
tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Walitamani kujua, wakamuuliza Yesu, tuambie mambo haya kumaliza dunia yatakuwa lini?
Nayo ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia
Na mwisho wa nini? Walitamani kujua, wakamuuliza Yesu, unatuambia Yesu unakaribia kurudi, lakini tungetamani kujua haya mambo ya kumaliziwa dunia itakuwa, kumalizwa jengo la Yerusalemu itakuwa lini na itakuwa ni siku gani, na mwisho wa dunia utakuwa kwa njia gani?
gani?
Yesu akawaambia, nisikizeni wanafunzi, ni kweli mngetamani kujua, lakini kama mtaelewa, jambo la kwanza litatukia duniani. Mathayo 24 mstari wa 4 akasemaje?
Inasema Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akamwambia hivi, angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Wengi watakuja kwa jina la Kristo wakisema
inasema wakisema mimi ni Kristo
wengi watakuja. Kumbe Yesu akasema dalili ya kwanza ya kuja kwake kutakuwa na udanganyifu mwingi dunia, na italetwa na makristo na manabii wa uongo.
duniani.
Angalia, Yesu anamwambia kutakuwa na spiritual deception ambayo itakuwa duniani, ambayo wengi watadanganywa. Asante. Mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya siku za nini?
Za mwisho, za mwisho
Siku za nini? Siku za mwisho. Biblia inasema ya kwamba akawaambia kutakuwa na deception, kutakuwa na uongo mkubwa duniani.
duniani.
Kwa sababu gani mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Wengi wataishi katika uongo wakidhani wako katika kweli, lakini wakiwa wanalitaja jina la nani?
La Mungu.
Hebu angalia polepole. Udanganyifu Yesu akaonyesha ndio utakuwa deception ya siku za nini?
Za mwisho
Lakini akaongezea jambo la pili, akamwambia kama utataka kujua uongo venye utakuwa, vyenye wengi yani vyenye maisha itakuwa imezorota, tabia ya kiroho itakuwa imeharibika, lazima ikue pia na kipindi fulani katika historia ya nini?
Ya dunia.
Mathayo 24 mstari ni ule wa 37 Ama Luka 17:26 yenye utafika iko sawa, sikia.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Sasa Yesu akawaambia kama vile ilivyokuwa siku za nani?
za Nuhu, za Nuhu, za Nuhu
Siku za nani? Siku za nani? Maana Yesu anajua kama watu watapotea, kama watu watakuja kutokuelewa Mwenyezi Mungu na ujio wa Yesu mara ya pili, lazima uongo ukue dunia.
duniani,
Yesu anasema kama vile zilivyokuwa siku za nani, ndivyo
za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
maliza
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila,
walikuwa. Kumbe Yesu akasema wakati wa Nuhu walikuwa wakifanya nini?
walikuwa wakiona kuolewa na kunywa.
Wakila na kufanya nini? Endelea.
Inasema walikuwa wakila na kunywa, wakiona kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
Safi. Hata Sasa Yesu akasema kutakuwa na tabia fulani itakuwa inaendelea duniani ya kula na kufanya nini?
na kunywa na kuolewa.
Na kuoa na kufanya nini? Lakini Yesu akaongezea jambo la pili, Luka 17 mstari wa 26 mababu.
Inasema 17
Sikiza polepole. Yesu anaonyesha ya kwamba dalili ya kwanza ya ujio wake mara ya pili itakuwa mahali imani yake itakuwa imedharauliwa. Watu watabaki tu kwa imani ya midomo, lakini Yesu hatakuwa amewekwa kando. Udanganyifu utakuwa mwingi dunia.
duniani.
Hebu soma andiko inasemaje?
Na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu.
Safi. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Wa Adamu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakiona kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote
Walikuwa safi. Safi. Gharika ikashuka ikawaangamiza nini?
wote
Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wakila na kunywa, na anaongezea hatua ya pili, kama ilivyokuwa siku za Sodoma na nini?
na Gomora.
Teremka, andiko inasemaje?
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda kujenga.
Endelea. Yaani wakati maisha ilikuwa kawaida, hakuna mtu anajali kujipima safari ya imani.
Kawaida
Kila mtu anafanya maisha kawaida, kuenda kanisa ni kawaida, nisipoenda ni kawaida.
kawaida.
Yaani imani ikakuwa imedharauliwa. Ndio Yesu akiangalia matukio ya siku za mwisho anasema wengi wakaanza kuacha imani.
Imani
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, sikiza.
inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Yaani siku zetu wengi wataacha imani ya Yesu Kristo, roho na ya nani?
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Yesu akasema itafika mahali kama ilivyokuwa siku za Nuhu, watu wataanza kuondoka katika mpango wa nani?
Mashetani
Mpango wa Mungu, wakiingia kwa mpango badi.
bandia
Inaitwa spiritual spiritual declension. Imani itakuwa imezorota, watu wakisema bado tuko katika nani? Lakini Yesu anauliza ya kwamba nitakaporudi duniani nitapata imani bado? Ni swali Yesu anajiuliza. Sasa nisikize, nipige mambo mawili matatu kwa hatua ya wakati wa Nuhu, tufunge mkutano tuende nyumbani. Kesho tupige awamu ya pili. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hebu nisikize. Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za nani?
za Nuhu
Walivyokula wakiwa wakila na kufanya nini?
na kunywa,
Wakila na kunywa na kuoa na kufanya nini?
kuolewa.
By the way, Mungu hana shida na ndoa, si ndio?
Naam.
Si ni alianzisha ndoa?
Naam.
Niona kuna mwalimu wa afya pale anafundisha venye ndoa inakuwa, hata kama ukizaa kuna shida, Mungu aliruhusu pia watu wazae. Amen.
Amen.
Sasa sikiza pole pole. Mungu akahalalisha ndoa na akapatiana, akaambia watu wazaane duniani. Lakini Mungu ndiye alikuwa muasisi wa ndoa. Biblia inasema ya kwamba kama ilivyokuwa siku za Nuhu, imani ikaanza kuharibiwa. Watu bado wako kwa imani, lakini wako kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu
Hebu malizia andiko la Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2 inasemaje?
inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Safi. Safi. Wengi watajitenga na imani
wakisikiza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki watu wasemao uongo,
na nini? Safi. Watasikiza kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, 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 na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani.
Safi. Wakizuia watu wasifanye nini? Wakizuia watu wasifanye nini? Wakizuia watu wasifanye nini? Wasioe. Maliza. Na nini? Kumbe roho ambayo ilianza kumwagwa, ambayo ilianza kuingia wakati wa Nuhu, ilikuwa ya kuzuia watu wasifanye nini?
Wasioe.
Unajua kwa kawaida, mtumishi, nimesema nini?
Kwa kawaida.
Kwa kawaida. Ndio unaona leo watu wako kwa imani, lakini imani unaiangalia kipindi cha mwisho sio sawia na Biblia.
Biblia
Ndio Yesu anauliza imani itaimarika lini? Maana maisha imekuwa kawaida. Mahali tulikuwa la Sabato kulikuwa na ndoa, mwalimu wangu, si ndio?
Tukiendelea na Sabato watu wanaunganishwa, si ndio?
Naam.
Unakumbuka? Sasa angalia kitu moja, Mungu hajakataa ndoa, lakini kuna mahali itafika ianze kuinterfere na utaratibu wa mbingu.
Wa Mungu
Ndio unaona wakati wa Nuhu Mungu anasema dhambi ilizidi duniani, na ilipozidi ikabidi Mungu afunge historia nini?
ya dunia.
Ifungwe historia ya dunia. Akaamua kuensure kwamba amemaliza, lakini katika ile historia ikifungwa kulikuwa na huruma za nani? Za Mungu. Akabakisha generation ya watu waliokubali waendeleze dunia tena izidi kuzaana tena.
Tena
Nimesema wakati wa Nuhu walikuwa wakioa na kufanya nini?
wakuliwa.
Mungu akaambia Nuhu ajenge nini?
Safina.
Kizungu inasema Mungu akaambia Nuhu ajenge nini?
Safina.
Ajenge nini?
Safina.
Safina ni Kiswahili. Kizungu safina ni nini?
Ark.
Ark. Bali bwangu. Asante. Safina ni Kizungu. Ark ni nini? Ni Kiswahili. Tuko pamoja? Sasa jina ark mara ya pili linaonekana katika historia ya mwanadamu wakati Musa naye anaambiwa atengeneze an ark of the what? Covenant. Ndani yake iweko amri ngapi?
10
Amri 10. Sasa safina ambayo ilikuwa inajengwa lazima ikuwe mfano na ark ambayo pia Musa alijenga, lakini ndani yake ukiingia ndani hauwezi ingia hivi hivi. Kulikuwa na tabia ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu ambaye ingedhihirishwa ili uweze kuokolewa. Nisikize polepole, maana ningetamani tuende polepole, maana ukiteguka kidogo umemiss the point. Amen.
Amen.
Mungu anaambia wana wa Israeli lazima wajengewe an ark, lakini ikifika kwa wakati wa Nuhu, Mungu anaambia Nuhu, dhambi imezidi, tengeneza safina, maana ili niweze kujua dhambi, najulia dhambi kupitia nini? Sheria, si ndio?
Naam.
Swali, katika the Ark of the Covenant nini iliyeko ndani?
Sheria.
Sheria 10, si ndio? Kumbe tabia Mungu ingedhihirishwa kwa yote angekubali kuingia ndani ya safina. Na tabia Mungu ilipoharibika ikaharibiwa, ndio Mungu anaambia Nuhu jenga safina, kwa sababu dhambi ilikuwa nyingi.
Safina nyingi.
Kitabu ni kile cha Mwanzo 6 mstari ni ule wa 3, sikiza.
Inasema Mwanzo 6:3 inasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Safi. Mungu akasema roho yake haiwezi shindana na mwanadamu milele, maana mwanadamu ni nini?
kwa kuwa yeye naye ni nyama. Ni nyama.
Sasa Mungu akasema wewe shindana na mwanadamu, akasema miaka yake ni mia na ngapi? Na 20, kwa sababu ya uovu wa dhambi. Na dhambi ilipokuja ndio Mungu anasema Nuhu, jenga safina. Hiki kizazi kimezidi, siwezi endelea, maana hakuna tunda linaonekana, lazima historia ya dunia ifanye nini?
Ifungwe.
Ndio Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa nani?
Wa Adamu.
Lakini angalia safina Nuhu aliyoijenga, mwalimu wangu. Mwanzo 6:16 ilikuwa kwa njia gani?
Inasema
Sasa angalia, ili dunia ikombolewe, watu wasipotee. Wakati wa Nuhu nini Mungu alileta ili ukombozi wa mwanadamu uweze kupatikana? Soma andiko inasemaje?
uifanyie safina mwangaza,
Sasa Mungu anasema uifanyie safina mwangaza.
ukaumalize juu ya kiasi cha mkono mmoja, ukatie mlango wa safina
Safi. Safina ilikuwa na mlango.
katika ubavu wake.
Safina ilikuwa na mlango na dirisha.
Amna.
Hakuna dirisha, si ndio?
Naam.
Ni mlango peke ya nini?
Peke yake.
Peke yake. Najua kama kungekuwa na dirisha kuna mahali ingine ya kuingilia, si ndio? Najua nimeweka hiyo nisisitize, maana kuna watu wanasema ya kwamba kuna njia ingine, kuna mlango gani?
Ingine.
Mungu aliweka mlango alafu akaweka ventilation, lakini hakukuwa na dirisha.
Dirisha.
Sasa akaambia Nuhu, jenga safina na ukatie mlango.
Mlango.
Lakini Mungu anasema yote inayozungumzwa kwa mfano inamlenga Yesu Kristo. Ili ukombozi wa mwanadamu uweze kuonekana, lazima mlango ungewekwa kwa safina, kwa sababu dhambi imezidi. Ili yani shida iliyoko duniani iweze kutatuliwa, lazima mlango ungekuwa katika nini? Safina, si ndio?
Naam.
Swali tuulize Biblia, mlango unasimamia nini? Maana mlango ulikuwa mmoja, si ndio?
Naam.
Mlango unasimamia nini?
Nini?
Tembea na mimi kwa haraka mtumishi. Kitabu ni kile cha Yohana 10 mstari ni ule wa 7, inasemaje?
Inasema Yohana ni 10 mstari wa 7.
Safi. Safi.
Basi Yesu aliwaambia tena, amina amina nawaambieni,
Yesu aliwaambia tena, hakika hakika nawaambieni, mimi ndimi mlango wa nini?
mimi ndimi mlango wa kondoo. Wa kondoo.
Kumbe Mlango uliokuwa wa safina ulikuwa unamlenga nani? Sasa watu wote wangetamani kuacha uovu uliokuwa duniani, lazima wangeingia katika safina wakimwangalia nani?
Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Wangemwangalia nani? Sasa ili shida ya dunia ingeweza kutatulika, ili watu wangeweza kusaidika, lazima ana haki safina ingetengenezwa ikiwa na mlango gani?
Yesu Kristo. Moja.
Ikimlenga Yesu Kristo. Nisikize polepole ili uweze kuelewa. Unabii mzima kwa Biblia unamlenga Kristo. Na kama utaona kazi kubwa Yesu anafanya kwa ukombozi wako, unaona ijapokuwa dunia ilitenda dhambi, kulikuwa na njia ya kukomboa dunia.
Dunia.
Ndio Mungu anaambia Nuhu, jenga safina, okoa familia yako. Okoa familia nani?
Okoa familia yako.
Maana ile safina ilikuwa iokoe dunia mzima, ilikuwa iokoe familia ya Nuhu, na mwingine atakayekubali kuungana na ile familia afanye nini?
Mzima. Aokolewe.
Mungu ako na familia moja. Ana familia ngapi?
Moja.
Ako na familia moja. Ana familia ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa ukikubali ile familia ambaye ameleta njia ili alete ukombozi, ukubali kuingishanishwa naye pamoja katika safina, kulikuwa na uzima wa nini?
Wa milele.
Maana waliokataa walibaki wapi? Nje. Lakini walioingia ndani walipata uzima wa nini?
Wa milele.
Hebu sikiza andiko linasemaje mwalimu wangu. Kitabu ni kile cha Waibrania 11 mstari wa 7.
Inasema 11:7, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu
Sawa. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu.
katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina
Safi. Nuhu alipoonywa na Mungu, maana alionekana kwa imani amepata haki machoni pa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Nuhu aliunda safina,
apate kuokoa nyumba yake.
hapana dunia mzima, apate kuokoa nyumba ya nani?
Nyumba yake. Yake.
Sasa aliyekuwa anaunda nyumba, yaani safina, haokoe nyumba, alikuwa ni mama ama ni mzee?
Ni mzee.
Swali ni je, wazee wa leo wako wapi? Ndio Mungu akiangalia dunia anasema mzee tu yeye ni kujenga tu, mambo ikionekana inaonekana ni mazuri, lakini tabia inazorota nyumbani. Lakini mzee kijana akiharibika anaanza kuelekea mama kidole.
Dole.
Nuhu alijenga safina, mlango ukafunguliwa, hawakuwa familia yake, lakini waliokataa wakabaki.
Nje.
Sasa sikiza, safina mlango ulikuwa gani?
Moja.
Mlango ulikuwa gani?
Moja.
Mlango ulikuwa mmoja ukimlenga Kristo. Waliokataa njia Yesu walioitoa wakabaki nje. Sasa mimi nasema ya kwamba Nuhu alipoingia ndani, waliobaki nje wakafanywa nini? Maliza andiko. Akaihukumu dunia.
Inasema na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki
Safi. Akahukumu makosa ya nini? Ya ulimwengu.
au ulimwengu
Nuhu akawa mrithi wa nini?
wa haki
Sasa katika baba zetu wa imani mmojawapo anaonekana ni Nuhu, lakini akiwa ndani ya safina kuna kikundi kilikuwa nje ambacho hiyo kikundi kilikuwa kimeshindwa kuingia kwa sababu ya tabia fulani.
fulani.
Ndio Yesu anasema ya kwamba imani haiwezi imarika ukiwa nje. Lazima ukubali kuingia wapi?
Ndani ya safina.
Lazima ukubali kuingia wapi?
Ndani ya safina.
Uingie ndani ya safina.
Safina.
Ukibaki nje hauwezi fanya nini?
Okolewa
Biblia inasema waliokuwa nje wakaamua kukataa maagizo ya Mungu. Biblia ikasema walikuwa wakiona kufanya nini?
na kuolewa,
Wakinywa na kukula. Nuhu akaingia kwa safina, mlango ukafanya nini? Na mlango aliyefunga ni Bwana mwenyewe Yesu Kristo.
ukafungwa
Nataka uweze kujua mlango wa rehema ukifungwa, Yesu akifunga ukiwa nje, hakuna venye unaweza saidika. Lakini kuna nafasi umepewa. Nuhu alihubiri muda wa miaka 120 akiambia watu ingieni katika nini?
safina.
Ingieni katika safina. Ndio unaona ya kwamba waliobaki nje walikosa kuingia kwa sababu ya nini mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Walikuwa wakiona kufanya nini?
Na kuolewa.
Walikuwa wakiona kufanya nini?
Kuolewa na kunywa.
Wakila na kufanya nini? Hebu sikiza tabia iliyodhihirika kwa waliokuwa nje, na ndio nataka uweze kuangalia. Yesu anasema pia kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, pia maisha ilikuwa kawaida. Ni kawaida nikiamuka nifungue kazi, wateja wakuja wasikuje, ni kawaida. Ni kawaida niamuke niende kwa kazi kwa muhindi mahali naenda. Ni kawaida niishi maisha ya kawaida, lakini mimi na Yesu hatuna uhusiano.
Siano.
Ndivyo tabia imekuwa duniani kipindi cha mwisho. Yesu akiangalia anauliza, tangu lini imani itaimarika lini? Akiangalia dunia anasema walio nje kuna tabia ilianza kuingia, wakaanza kumdharau Kristo aliyeleta ukombozi.
Kombozi.
Tuulize Paulo, Warumi ni 1 anzia mstari ni ule wa 23.
Inasema
Angalia waliokuwa nje walianza kukataa kuingia kwa sababu kuna kitu walishikilia ikaintafia na imani ya Yesu. Yesu akiwaangalia anawalilia ingieni ndani, lakini badala ya kuingia wanamchekelea Nuhu. Kwa sababu gani? Walikosa kwa sababu kuna kitu wameshikamanishwa nacho ambacho kimewafanya deception, yani uongo ambao umekuwa maishani mwao, imewafanya wasiingie ndani ya nini?
Safina.
Ndani ya nini?
Safina.
Kiungo gani? Warumi 1:23, sikiza.
Wakaubadili utukufu wa Mungu
Wakaubadili utukufu wa Mungu.
asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
Safi. Wakaanza kufananisha Mungu na sura ya nani?
Binadamu.
Yaani in other words, wakaanza kuweka tumaini kwa mwanadamu badala ya kuweka tumaini kwa nani?
Kwa Mungu.
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa nini?
Wa binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na ya vitambavyo.
Safi. Safi.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Kwa ajili ya hayo ikabidi Mungu awaache. Ndio maana dunia inamalizwa, Nuhu anabaki peke yake. Kwa sababu gani? Waliokataa kudanganywa walikubali ndani ya safina, walioendelea kudanganywa wakazidi katika uongo. Ndio Mungu anasema ilifika mahali hata ndoa Mungu aliyoibariki ikaanza kuharibika.
Kuharibika.
Hebu sikiza kidogo. Mungu ndiye aliumba dunia kwa mtu mmoja, akampatia mke mmoja. Amesema wake wawili ama mmoja?
Ni moja.
Mke gani?
Moja.
Mke mmoja akuwe naye katika ndoa.
Ndoa.
Mwanzo 1:28 anamwambia zaeni mkaongezeke mkajaze dunia. Mungu anasema ndoa ilikuwa kati ya mume na nani?
Na mke
Na akaongezea jambo la pili akasema ili mtu asikuwe na zinaa lazima kila ndume akuwe na mke, ama kila msichana afanye nini?
aolewe.
Warumi 1 mstari ni wa Korintho, mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa kwanza.
Inasema hii kwa Wakorintho kwa 7:1, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume
Safi. Kwa habari ya mambo yale, safi, Mungu anasema ni heri ndume, yaani mke ambaye mwanaume, msichana ama mke ambaye sio mke wako.
asimguse mwanamke
Mkono kwa nini?
kwa mfuko.
Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkono kwa nini?
Kwa mfuko
Unajua kuna watu tao ni 50, si ndio? Unaingia kwa gari, unaenda ukishikashika wake za nani?
za watu, kwa mfuko
Mikono kwa nini? Na kuna mwingine anabeba na pikipiki, funga safety belt, si ndio? Kwa habari ya mambo tuliyoandikiwa, ni heri mwanaume asimguze nani?
mwanamke.
Maliza.
Lakini kwa sababu ya zinaa,
Lakini kwa sababu ya usinifu, Mungu akasema kila mwanaume
inasema kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe.
na mwanamke.
Inasema na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Safi. Sasa wakati wa Nuhu, badala ya kutimiza agizo la Biblia, uovu ukazidi kujaa, matendo ya mwili ikaanza kutawala. Ndio Yesu akiangalia naona hakuna imani imebaki, kitu naweza fanya ni kufunga historia nini?
Ya dunia.
Hebu angalia, nataka uweze kuelewa wakati wa Nuhu. Paulo anasema ikafika mahali wanawake wakasema sisi tunataka kuwa tuna watoto lakini tusiore.
Siolewe.
Swali, atakunywa huyo mtoto kwa grasi? Hiyo mimba ataipata kwa grasi ama straw? Warumi 1:25, mtumishi.
Inasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu
Wakabadilisha kweli ya Mungu.
kuwa uongo,
Angalia uongo venye ulizidi, wakaondoa ukweli wa Mungu, wakaubadilisha kweli ya Mungu kuwa uongo.
wakakisujudia kiumbe
Wakaanza kusujudia mwanadamu, wakasujudia kiumbe badala ya nani?
na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Safi. Teremka.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu.
Hivyo Mungu. Sasa sikiza mstari unaofuata.
Inasema wanaume nao vivyo hivyo.
Wanaume nao umeruka wanawake, anzia wanawake juu mtumishi.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake
Safi. Biblia inasema wanawake walipoona haya mambo, walipoanza kuondoka polepole kwa mpango wa Mungu, wanawake nao,
wakabali matumizi ya asili
unajua Mungu alikuwa ameweka asilia ya kwamba mwanamke akuwe na hisia na nani?
na mwanaume.
Na mwanaume, si ndio?
Naam.
Leo unapata mwanamke ako na mume kwa nyumba, si ndio?
Naam.
Amejinunulia, ameenda supermarket ama ameenda kwa duka, si ndio? Ameletewa mume wake artificial husband, anakaa naye kwa nini?
Kwa nyumba
Kwa nyumba, si ndio? Najua kitambo wakati wa Yesu makahaba walikuwa wanakaa mahali, si ndio? Lakini leo ukahaba umekuja kwa mfano wa teknolojia. Ndio Danieli anasema maarifa itazidi kuongezeka katika dunia, katika neno la Mungu, yaani uovu utazidi duniani kila mahali. Lakini Yesu anasema wakati wa Nuhu, Biblia inasema wanawake wakabadili matumizi ya asili.
ya asili.
Yaani wanawake wakakataa waume kuwaoa, maana ilikuwa kawaida hisia mwanamke anakuwa nazo katika nini. Nilipata jana mwalimu wa afya wa familia akifundisha mtu anaoa mpaka mbwa, si ndio?
Nafikiria kuanzia kesho tutaweka video moja moja. Unapata mtu anaunganishwa na mbwa na inawekwa ile gown vizuri, si ndio?
Naam.
Alafu ako naye pale, alafu mchungaji ambaye kweli ilisha, maana yeye ni sadaka na ni pesa imemleta kanisani. Sasa yeye anaunganisha mbwa na nini? Alafu kuna watu pale wamevaa suti, tumekuja kuona bibi harusi. Amen. Wakaondoa. Ndio unaona Yesu anasema kutakuwa na udanganyifu kipindi cha nini?
Cha mwisho.
Lakini wakati udanganyifu unaendelea, safina ya mwisho inatengenezwa, ambaye Yesu anasema watakaokubali kuingia mlango wa rehema kabla hujafungwa, Yesu ako tayari kuwapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wakabadilisha matumizi ya nani?
Ya asili.
Angalia. Kuonyesha video moja, alafu tupige hatua tumalize. Haya, angalia.
Always of the vows you have taken here today. And may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, out loud, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am.
with all that I have and all that I am.
Haya, wanawake wawili wanafanya nini?
Wanaunganishwa.
Wanafanya nini?
Wanaunganishwa.
Yaani wanawake wawili. Na unaona wanafurahia vizuri sana.
Toby,
Ndio jana mwalimu wa familia alikuwa anauliza, sasa huyu
this ring
As a symbol of my love for you.
atahitaji huyu mwingine?
is a symbol of my love to you.
I marry you with this ring,
Marry
Maana huwezi sema this is my husband, si ndio?
all that I have and all that I am.
with all that I have and all that I am. Thank God it's enough.
Ndio unasikia Yesu anasema imani lazima imarike. Ndio unaona system za dunia zimesema lazima mashoga wawili, yani wasagaji wawili, lazima wawekewe sheria ya kuwalinda kipindi cha nini?
Ladies and gentlemen, by the power invested in me as a minister of your ceremony and recognition of
Cha mwisho.
Cha mwisho, si ndio?
this
Naam.
Yaani unaona hata kanisa mahali ambapo kulikuwa kusimamisha ukweli wa Mwenyezi Mungu, kanisa zimeanza kusema lazima mashoga wakuwe katika nini?
congregation, I pronounce you, Georgia and Toby,
Katika ndoa
Yesu anasema akiangalia moyo wake unachomeka, anaumia moyo kwa sababu dhambi imekithiri, anafaa kufunga historia nani?
ya dunia.
Lakini wewe uko pale tu, maisha ni kawaida, wewe kwenda kanisa tu masaa mawili, unarukia Yesu, unarudi kufungua kazi. Yesu anauliza akirudi duniani imani bado itabaki? Angetamani imani izidi kukua, lakini imani inazidi kuharibiwa kila kuchao. Uongo umezidi. Sasa swali linabaki, wakati wa mama wanawake wamekataa kuingia katika ndoa, wanaume watafanya nini mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Maana mwanamke aliumbwa kwa sababu mwanaume alikuwa ameonekana ako nini? Ako na upweke, si ndio?
Naam.
Sasa aliyekuwa asaidie mwanaume asipate upweke alikuwa nani? Si ni mwanamke?
Naam.
Sasa mwanamke amekosekana, wamekataa katika kuingia katika mibaraka Mungu aliyepatiana, wanaume watafanya nini? Mstari unaofuata sikiza.
Inasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya
Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya nani?
mke
Yaani wanaume wakaacha matumizi ya mke.
ya asili, wakawekeana tamaa wanaume.
Ndio unaona ukiangalia news unasikia mwanaume kutoka Nyandarua amerepu ng'ombe, si ndio? Ni imani ziko duniani, si ndio? Ukiangalia mwanaume amegeukia ndume ingine, ushoga unaanza kuingia duniani na kanisa linaanza kuunganisha ndoa ambazo Mungu alipiga marufuku.
Marufuku.
Ndio Mungu akiangalia anasema ya kwamba nilitamani kanisa imani imarike, lakini imani imeanza kufanya nini?
Didimia.
Yesu anapiga akisema nasimama mlangoni nafanya nini?
Na bishi.
Wengi tushavua vazi letu la haki, Yesu angetamani kutuvisha tena. Angalia.
Forsaking all others, being faithful to him as long as you both shall live. I do. All right, now the next line says, please join hands. We already joined hands. So let me go. They wrote some special vows they're going to repeat. First, I'm going to have Chris do them, and then we'll have Eric do them. All right. Mindful of the fact I get it down to a minute. They haven't timed it. So when we're still here.
Wanaume nao wakaanza kuwekea tamaa wako wa. Ndio Mungu alipoona hivyo akaleta mlango.
Wow.
Na niona hata kipindi chetu wakati uovu umekithiri, Yesu analetwa kama mlango akuonyeshe mahali pa kufanya nini.
Milia.
Pa kuingilia. Na neno Yesu amedhihirishwa ili ya kwamba tuandae. Kwa sababu gani? Wakati tutakumkubali Yesu haitoshi. Kumkubali Yesu ifanye nini?
Haitoshi.
Unajua leo Wakristo wanasema nikimkubali Yesu yeye iko sawa, mimi nikiwa na Yesu niko sawa.
Niko sawa.
Safina ilikuwa na mlango ukimwashiria Yesu, lakini kulikuwa na magorofa mangapi?
Matatu.
Mwanzo 6:16, sikia.
Uifanyie safina mwangaza.
Akawaambia uifanyie safina mwangaza.
Inasema ukamalize kiasi juu ya kiasi cha mkono mmoja.
Safi.
Inasema ukatie mlango wa safina katika ubavu wake.
Kumbe safina ilikuwa na mlango ikimwashiria Kristo, lakini ukiingia ndani ya mlango ukikubali Kristo, mlango aliofungua, maanake hiyo sio mwisho, maana ndani ya safina kuna ghorofa ngapi?
Tatu.
Soma andiko.
Ukaifanyie dari tatu.
Ukaifanyia magorofa matatu,
Inasema ya chini na ya pili na ya tatu.
ya chini, ya pili Kumbe safina kuingia ndani ya Kristo, kumkubali Kristo kwa imani haitoshi bila kukubali magorofa mangapi?
Matatu.
Ndio unaona safina ya mwisho Yesu analeta ujumbe wa malaika wangapi?
Tatu.
Ujumbe wa malaika watatu. Safina mlango mmoja, lakini kuwa ndani peke yake ya Yesu, kukubali Yesu haitoshi bila magorofa mangapi?
Matatu.
Magorofa mangapi?
Matatu.
Gorofa la kwanza, sikiza linasemaje? Ufunuo 14 mstari wa 6 kwa haraka mtumishi. Gorofa ya kwanza.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka mwenye safi, na kila na
Akasema kwa sauti kuu.
Analilia dunia kwa sauti kuu akisema,
Inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
mcheni na kwa maana Kumbe kukubali Yesu peke yake hakutoshi, lazima nijifundishe kumcha Mungu, kumtukuza na pia kumsujudia, maana saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Na hukumu inaanza ndani ya kanisa.
Kanisa.
Mlango uliofunguliwa, walio ndani pia nao wanaanza kufanya nini?
Kuhukumiwa.
Maana kuna watu walikuja kanisani tu wakajileta, wakafanya nini?
Wakajilete.
Si eti walipata ile conviction na conversion, ndio bado wako kanisani, haimani ikui, hawakomai katika Kristo. Yesu anasema ni wakati wa kukubali ghorofa ya kwanza. Amen.
Amen.
Kuingia peke yake ndani ya mlango wa kanisa, kukubali Yesu haitoshi bila magorofa mangapi?
Hii matatu.
Ghorofa ya kwanza inasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, hawahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila, lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, analilia wakaaji wa Airview ya kwamba lazima imani imarike kupitia kumcha Mungu, mwalimu, na kushika amri za nani?
Za Mungu.
Ghorofa ya pili, Ufunuo 14 mtumishi, tutakuja kuanzia kesho ghorofa ya kwanza. Ufunuo 14 mstari ni ule wa 8, inasemaje?
Inasema kisha mwingine malaika wa pili.
Ndio nataka uweze kujua kwa hii kiwanja, kuwa ndani ya ibada, kukubali Kristo haitoshi, maana kuna magorofa matatu inafaa kuimarisha imani. Maana imani si tu kukaa tu kanisani, lazima izidi kukua ili iweze kuleta mazao. Maana baada ya ujumbe ule kuhubiriwa duniani, ufanye kazi yake utakaso, mazao itaonekana na Yesu atakujia walio wake. Biblia inasemaje mtumishi?
Inasema kisha mwingine malaika wa pili.
Kisha mwingine malaika wa pili safi, anafundisha dunia akiambia dunia imeanguka, imeanguka Babeli, Sasa anasema Babeli ni mji mkubwa ambao
akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa. Inasema mkumana ndio alionyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Kumbe kama tutashinda lazima tujue Babeli ambaye imenywesha mataifa mvinyo, imeharibu dunia, imeleta giza ya kiroho, lazima tuijue ndio tuweze kutoka. Niona ghorofa ya pili inaonyesha Babeli ya mwisho. Ufunuo 17:1 mpaka 5, Babeli ya mwisho inasemaje? Mtumishi kwa haraka.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akaenda nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Wenye aka nyewe nita akaona Babeli inafananishwa na kahaba mkuu ameketi
aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi
ambaye makasoma wa kwanza ni viongozi wa serikali nao lakini raia wa kawaida wanaojiita Wakristo
wamezini naye, nao wakao katika nchi, wamelewa kwa mvinyo ya usherati wake.
kuna ulevi wa kiroho umeingia duniani. Akanichukua
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
nikaona ameketi mwenye mwenye na na nilia
Na mwanamke yule Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
Na nini? Katika mkono wake alikuwa na kikombe cha dhahabu kilicho
Inasema kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake
Maliza. Na katika uso ule mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
nani? Nani? Na Babeli ya mwisho ambaye ndio ghorofa ya pili. Kama utaweza kupata ushindi, Yesu aweze kukuongoza, hakuraki unaporudi mara ya pili, imani imarike, lazima utoke Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujumbe huwezi okolewa kuwa Babeli.
Babeli.
Hebu sikiza Yeremia mtumishi 56 kwa haraka.
Inasema
Yeremia 56 inasemaje?
56, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake mwenyewe.
Kimbieni. Kila mtu Yesu anasema lazima tukimbie kutoka wapi?
Babeli.
Kutoka wapi?
Babeli.
Sasa Babeli ghorofa ya pili. Hauwezi okolewa, huwezi pata matunda ukiwa Babeli.
Babeli.
Unaona kabla wiki ishe lazima tujue hii inamaanisha nini. Usiwe na shaka, nilikuwa tunaweka utangulizi wa unabii ndio uweze kujua ili imani imarike. Ingia katika mlango. Ukiingia katika mlango lazima ujifundishe kumcha Mungu. Ukianza kukataa mambo yote ya Babeli, ukijiandaa kwa ujio wa Yesu mara ngapi?
Mara ya pili.
Maana unapokubali ghorofa ya pili, kuna ghorofa ya tatu ya mwisho ambayo itakuwa inaonyesha kipimo cha watu ambao wanaenda kusimama na Yesu, ambao watakuwa tayari kufa ijapokuwa dunia yote itawakataa, watakuwa tayari kusimamia kweli. Ndio Mungu anatuonya dhidi ya ghorofa ya tatu ambayo tusije tukapatikana pale. Ufunuo 14 mstari wa 9 mpaka 11 inasemaje?
Na mwingine malaika wa tatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake.
Na mwingine mjumbe wa tatu safi, mtu awaye yote akisujudia yule mnyama Sasa Mungu anasema pia kuna mnyama na kuna sanamu yake na kuna hesabu yake 666. Sasa tunaonywa dhidi hizi vitu, maana zinaenda kuleta ghadhabu ya Mungu. Maana wakati wa Nuhu waliokataa kuimarika katika imani walipata ghadhabu ya Mungu ya maji, lakini ya mwisho kuna mapigo saba pamoja na moto wa milele. Ndio Yesu anasema ya kwamba wakati ujumbe huu utafanya kazi, Yesu anaenda kuweka mundu na kuvuna dunia. Swali, Yesu akirudi mara ya pili, nitakuwa bado niko Babeli? Imani yangu itakuwa imeimarika? Amesema nimekuja Airview kumwaga mbegu duniani, lakini anasema mbegu ikimwagwa haiwezi rudi bure. Maana hata wewe ukipanda shamba unakosanga mavuno. Lazima Yesu apate mavuno, na mavuno ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho Mungu akitujalia, tunaanza na ghorofa ya kwanza. Ujumbe wa malaika wangapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wangapi wameelewa kitu jioni ya leo? Wameona kweli kuna mpango wa Mungu angetamani aweze kutukomboa. Simameni mliokaa. Kesho pia ni siku, usijali. Yesu anasema lazima imani imarike. Ni kweli niko ndani ya kanisa, lakini swali linabaki, nimekomaa? Ni kweli nimemkubali Yesu, imani yangu ikoje? Ningeomba nyote mlio kwa varanda, wamama mlio pale mmesimama, na hata nyinyi mlio huko kawaida, njooni tuweze kuomba tufunge mkutano. Kesho pia ni siku. Karibieni, msiogope. Mama wa duka karibia, maana ulitukaribisha nasi tunakukaribisha. Karibu sana. Karibuni tuweze kuomba pamoja. Hata nyinyi mlio huko njooni nyote, msiogope. Hata nyinyi mlio hapa karibieni hapa tuweze kufunga kwa ombi jioni ya leo. Yesu angetamani imani imarike. Wakati wa Nuhu wengi walipopuuzilia, mlango wa rehema ulifungwa, wakapotea kwa sababu ya kutosikia. Lakini Mungu anasema anatupatia nafasi nyingine. Wakati tunaposikia kweli hii, tunapoona dunia imechafuka kiasi hiki, Yesu bado mlango uko wazi, angetamani kwa kipindi kidogo akupokee wewe. Swali linabaki, uko tayari kupokelewa na Yesu? Ndio maana kuanzia kesho tunaanzia mlango wa kwanza, ghorofa ya kwanza. Tumejua mlango unamwashiria Yesu, lakini Yesu akitoka duniani aliacha mlango ambao pia unamlenga yeye tunapotembea katika safari ya imani.
China makes its own sun.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria kesho Mungu atatujalia. Swali linabaki, kuna wengine wetu tumekuwa kwa kanisa, wengi wetu tumetembea duniani, lakini nikijipima katika safari ya imani siko sawa na Yesu. Yesu anasema simama mahali katika njia panda, hebu pima, ujiulize, am I still in faith? Maana Yesu anatafuta watu walio katika imani, wataka ukubali kusimamia kweli. Dunia ijapokuwa itachafuka, wako tayari kuinua bendera ya Yesu, na ndiyo Yesu amekuja kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema jioni ya leo, Yesu nisaidie, Nitie nguvu unapoandaa kikundi cha kuingia kwa safina ya mwisho, ili watu wanapoandaliwa kwa huu mlango niweze kupatikana ndani, nisije nikamalizwa. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Yesu, tunasema ni asanti tena asanti zaidi kwa wema na fadhili zako. Umetuonyesha Yesu, katika historia ya dunia umekuwa na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Umekuwa ukiinua kila kizazi, huu mlango ukidhihirishwa, ili ya kwamba kila mmoja atakayeingia ndani kwa imani aweze kupata uzima wa milele. Kuna wengine tuliingia ndani lakini bado tuko vile vile kama dunia, hatujakubali kubadilika. Na Yesu, ungetamani jioni ya leo tuweze kurudi kwako, tuweze kubadilika kupitia ubatizo, ili mwisho wote Kristo unapoandaa ambao wataraki kukulaki mawinguni, tuweze kuwa moja wapo wa kikundi kile. Yesu, tunakushukuru kwa maana umeshikilia mitambo pamoja na hali ya anga, umetupatia ujumbe wa jioni ya leo. Yesu, tunapoenda nyumbani tukizidi kutafakari, Yesu pia kesho turudishe, tunapozidi kuwa na safari ya kukua katika imani. Ni kweli tunakujua, lakini wengi tunakujua kwa midomo, hatujakubali imani ya mioyoni ambayo unatafuta, na ndio maana unasema unatamani kuandika ujumbe wako katika nia zetu, na itakuwa wakati itaandikwa, haina haja ya mtu kufundisha jirani yake, maana kila mmoja atakuwa amekuelewa, na tukikuelewa sisi wote utakuja na kutulaki tuende nyumbani. Yesu, kuwa nasi tunapoenda nyumbani, tembea nasi, ikikupendeza kesho zidi kuturudisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako, mapenzi yako yakitimizwa. Bariki wafanyabiashara, bariki walio manyumbani, wakaaji wa hii maeneo wote, hebu wakumbuke kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika Yesu aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na takuamini. Amen.
Amen.
Mungu wa amani awabariki. Salimia mwenzako amani ya Bwana.